Ukiuondoa mlima Kilimanjaro ambao ndio mrefu kuliko yote barani Afrika, fahari nyingine kwa wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro ilikuwa Ushirika Sports Club iliyokuwa na maskani yake mjini Moshi. Wakati bado tunaendelea kuzikumbuka timu mbalimbali zilizojizolea umaarufu katika kandanda hapa nchini, huwezi kukosa kuizungumzia Ushirika Sports Club iliyokuwa ikifundishwa na Dan Oscar Koroso. Timu hii ilianzishwa mwaka 1987 huku sehemu kubwa ya wachezaji wake ilikuwa inaundwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Chuo cha Ushirika Moshi ni miongoni mwa taasisi za mwanzoni za elimu ya juu hapa nchini. Kilijengwa kwa lengo la kuwapatia vijana wa wakati huo elimu ya biashara na ushirika ili kuleta mapinduzi ya uchumi hapa nchini. Miongoni mwa wachezaji wa mwanzoni waliopandisha daraja timu hii ni pamoja na Fanuel Singano, Bahatisha Ndulute na Nathaniel Haule, wote wakiwa walinda milango. Mabeki ni Shafii Nyangasa, Athmani Shunda, Kusianga Kiata, Leoben Mwandambo, Juma Mahimbo, Saidi John, David Rogers, Emmanuel Sawala na Pasco Maingu. Wachezaji wa viungo ni John Haule, Poison Timoyo, Michael John, Nurdin Hussein na Andrew Kabisama. Safu ya ushambuliaji iliundwa na Jafar Kiango, Omar Abbas, Julius Karambo, Venus Mwakalukwa, Saidi Ngobe, Ali Maliva, Waziri Ali, Nico Ungani na Ernest Mponzi. Mwaka 1988 Ushirika ilishika nafasi ya pili katika fainali za ligi daraja la pili ngazi ya taifa katika kituo cha Mbeya nyuma ya Meko Contractors na kuziacha timu za Lidiko ya Lindi, CDA ya Dodoma, RTC Shinyanga, timu ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha mjini Morogoro zikishindwa kupanda daraja.
Daraja la nne ambayo lilijaa watumishi wa chuo cha ushirika. Nilipoombwa nifundishe ushirika na utawala wa chuo, nikaweka akili yangu na nguvu yangu kwa watoto. Kuna vijana kama kina Kaunda Mwakitope, nilimchukua kia darasa la sita, na kwa sababu walikuwa ni wanafunzi, uwezo wao wa kupokea yale mafundisho ilikuwa ni rahisi.
Niliingia ushirika mwaka 1986 baada ya kumaliza masomo yangu ya sekondari, na wakati huo timu ya ushirika ilikuwa iko kwenye madaraja ya chini kabisa. Wakati ule ilikuwa mechi zinachezwa kwa kanda. Kwa hiyo nilicheza, baadaye tukaja mwaka 89 tukafanikiwa kupanda daraja, na tulipopanda daraja basi nikacheza ligi kuu kuanzia mwaka 89 mpaka mwaka 94 ndio nilipokuja kustaafu soka. Na katika kipindi kile timu yetu ya ushirika ilikuwa sio mchezo. Wakati tulikuwa tukikutana na Pamba inakuwa ni balaa, tukikutana na Simba na Yanga ilikuwa ni shughuli.
Nafikiri hakuna Tanzania mechi ambayo ilikuwa inajaza wapenzi kama Pamba ambao walikuwa wanajiita TP Lindanda na Ushirika. Nakumbuka tulishawahi kupewa heshima na Fatu wakati na marehemu mzee El Mamri, tukacheze mechi friendly mechi Pamba na Ushirika National Stadium, na uwanja ulijaa utafikiri Simba na Yanga wanacheza, kwa sababu Madata Rubugisha kipawa kiudaka anaanza na fullback mpaka wanakuja huku, sisi tukiupata tunaanza. Yani ilikuwa ni burudani kiasi ambacho kama tunacheza na Pamba hapa, wapenzi wanatoka Tanga, Arusha, Manyara wanakuja hapa naangalia. Kwa kweli mpira ulikuwa mzuri sana.
Yanga Simba sisi walikuwa watusumbui kabisa. Sababu Simba mfano tu wakati huo akina Magoa akina
Kusema kwa kweli sisi wenyewe kwanza tulikuwa fiti. Ina maana timu zingine zile zilikuwa zinataka yani at least tuungane tuwe pamoja. Ndio maana Meko alivyotuona sisi wakaona katika timu ambayo ni nzuri ni hii ya Ushirika Moshi.
Ina maana tuungane nao, kama ni kupanda tuweze kupanda pamoja. Mimi nakumbuka kitu kimoja tu ambacho ilikuwa tunacheza Pamba na Ushirika hapa. Mpira ulitoka nje. Ulivyotoka nje mpira ule, kwa sababu ulikuwa mpira mmoja, ina maana hakurudi. Ulichukuliwa na mtu alikimbia nao ule mpira mpaka haukurudi. Ina maana mechi ile ikaahirishwa. Hivyo ahirishwa mechi ile, ina maana tukapelekwa uwanja ambao uko free, tukapelekwa Dodoma. Watu walikuwa kwanza wanaipenda timu kwa sababu sisi kwanza tulikuwa hatuna mzaha na mchezo. Yaani ni sehemu tulikuwa tunaonyesha kabisa ni sehemu ya kazi. Tulikuwa tunacheza, ndio maana saa 4 uwanja huu umefurika. Hata pa kutemea mate hamna, kwa sababu tulikuwa tuna ile ishi, tulikuwa tunacheza za timu, tulikuwa na upendo. Sisi wenyewe kwanza tulikuwa tunapendana. Mimi nataka tu ili tuweze kucheza mpira, vijana wetu wajaribu kuangalia miko ya michezo. Michezo ina miko. Mchezo utakiwa uchanganye starehe na mpira. Hii ni sehemu kama kazi. Unaona, ukiifanya mpira kama kazi watafanya vizuri tu.
Yaani kambi yetu ya ushirika ilikuwa sisi tukianza msimu tulikuwa tunaanza miezi miwili kabla, ni mazoezi magumu. Tunaweza tukaondolewa labda hapa kwa sababu tuko kazini, tunapelekwa kule Mweka Masoka, kuna kwenye chuo kile cha World Life. Tunakaa kule, zoezi unaanza saa 5 kwa sababu kule kuna baridi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi magumu kule, tukishakamilisha yale mazoezi magumu kwa miezi miwili, siku zingine zote tukija tunarudi hapa sasa. Kempu inakuwa hapa hapa, tunakaa pale chini, kuna conference center iko hapo chini. Kwa hiyo tuko naishi pale, tunakuja zoezi hapa, tunaenda pale. Kipindi chote cha michezo hakuna mtu kurudi nyumbani, kwa sababu hii timu ya ushirika karibuni wachezaji wote tulikuwa ni wafanyakazi na wanafunzi. Kwa hiyo kama utaihujumu timu kwa mtindo huo ikitambulika, ilikuwa inaonekana moja kwa moja wewe hufai kufanya kazi katika hiki chuo. Kwa hiyo yani hata ikiwa inatokea kitu cha namna, walikuwa watu hawakubaliani nacho kabisa.